Jinsi unavyoweza kushirikiana na malaika. Kwa maneno mengine, unapaswa uwe na sifa zipi ili uweze kushirikiana na malaika? Yapo mambo ambayo yanapaswa kuwepo katika maisha yako ili kwamba malaika wakufurahie, wawe huru na wawe na amani kufanya kazi na wewe. Nitakupa mambo 7 kwenye maisha yako ya kila siku, kwenye utumishi wako na kwenye ibada yako, yako mambo yatakusaidia. Namba 1, malaika hushirikiana na sisi tunapokuwa na neno au kwenye neno la Mungu. Wao wapo kuunga mkono neno, wapo kusapoti neno, wapo kutimiza neno, wapo kusimamia neno. Kwa hiyo ukitaka malaika wa Mungu aandamane pamoja na wewe, zingatia neno, ulipe neno la Mungu nafasi. Kama ni kuimba, imba neno. Kama ni kuhubiri, hubiri neno. Kama ni kufundisha, fundisha neno. Kama ni kuomba, omba neno. Kama ni kuishi, ishi neno. Maana wao wanaungaga mkono, wanasapoti neno. Hawatasapoti porojo zako, hawatasapoti mawazo yako, hawatasapoti mambo yako, wanasapoti neno. Kwa sababu hiyo, mahali popote linaposemwa neno wanakuwepo, linapohubiriwa neno wanakuwepo, linapoimbwa neno wanakuwepo. Unapomwona mwimbaji anasimama mahali hapa anaimba sitasumbuka, alafu unaona wingu linabadilika. Yesu alisema msisumbukie maisha ya kwamba mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini. Kwa hiyo mwimbaji anapoimba neno wanakuwepo kulisapoti, wanakuwepo kulisukuma, wanakuwepo kulitimiza. Ukisimama kuhubiri, hubiri neno. Ukisimama kufundisha, fundisha neno. Ukisimama kuomba, omba neno. Chochote kinachobeba neno, mbingu zinakuunga mkono na zitakuwepo. Kwa sababu hiyo, jifunze kutamka maneno ya Mungu. Hata wakati unakemea mapepo, ukiambia mapepo, mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, huyu ninayemwombea ameokoka, ametubu, ni mali ya Yesu. Kwa sababu huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kuamuru pepo toka. By the time unasema toka, malaika walishakuja kusimamia neno, maana hujaongea mawazo yako. Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 20. Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikizisha sauti ya neno lake. Ndio maana Joshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake uyatafakari mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa sana, kisha ndipo utakapofanikisha njia yako. Maneno ya Mungu ndiyo yanatakiwa yawe mwanga wa njia zako na nuru ya miguu yako. Kwa hiyo unapoishi maisha haya, hakikisha kwamba maneno ya Mungu yako kwa wingi ndani yako. Yohana 15 mstari wa 7 anasema neno langu likikaa, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo jifunze kuishi neno, jifunze kutafakari neno, jifunze kuomba ndani ya maneno ya Mungu, jifunze kuimba neno, jifunze kuhubiri neno, jifunze kuishi neno. Ukikaa hivyo utafanikiwa. Ufunuo 19:10. Nitarudia maneno haya. Ufunuo 19:10, Yohana anaambiwa.
Nisujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Na Yesu ndiye neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye huyo alikuwa ni kwa Mungu, na pasipo huyo hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa sababu hiyo, ukitaka malaika wakupende, malaika wakukaribie, malaika washirikiane na wewe, hakikisha kwamba unasoma neno, unatafakari neno, unaishi neno, na chochote kinachotokea unatamka maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa matamko yanayoandamana na neno, hayo matamko malaika wanakuwepo kutekeleza. Kwa ukiugua, ukaugua, ukawa mgonjwa, ukawa dhaifu, ngoja nikwambie, mara tu unaposema sintakufa bali nitaishi niyatangaze matendo makuu ya Mungu, ugonjwa unanyong'onyea, ugonjwa unaishi nguvu, unaishiwa nguvu. Unaposema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida, unapotamka hayo, unaposema Yesu alikuja ili niwe na uzima kisha niwe nao tele, ugonjwa wako unaanza kudhoofika, ugonjwa wako unakosa nguvu, alafu uzima unaingia, alafu unaendelea kudunda maisha. Malaika wapo kutimiza neno. Namba moja, neno. Namba mbili, kuishi maisha ya utakatifu na utii. Kuishi maisha ya utakatifu na utii. Kuishi maisha ya utakatifu na utii ndiyo njia bora nyingine. Malaika hawapendi dhambi, ni watakatifu sana. Na kwa taarifa yako huwa malaika pia hawasamehi. Nitakupa maandiko kadhaa. Kumbukumbu 23:14, Kumbukumbu 23:14, Kumbukumbu 23:14 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo ili akuokoe. Umekumbwa na madhoruba, umekumbwa na majanga, uko katikati ya wanyang'anyi, uko katikati ya majaribu makali, uko kwenye vita vikali. Maandiko anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo ili kwamba akuokoe. Mstari unamalizia, na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa kisafi akageuka na kukuacha. Kwa hiyo unapokuwa kwenye moto, kwa mfano wakina Danieli wanapotupwa kwenye tundu la simba au wanapotupwa kwenye moto, wakina Daudi, wakina Danieli na Meshaki na Abednego ni vijana ambao walijitunza, ni vijana ambao walilinda maisha yao. Wakasema hivi, hatutajitia unajisi kwa vyakula vya mfalme. Wakajizuia kula vyakula vya mfalme. Mwili haukuwatumikisha, tumbo halikuwatumikisha. Walijizuia kula vyakula vya mfalme ambavyo vingeatilia unajisi. Walikataa kula vyakula vya mfalme, wakakataa kusujudia sanamu ya Nebukadneza. Kwa sababu hiyo, malaika wakiwa mbinguni wanapoangalia duniani wakaona kijana Danieli na Meshaki na Abednego wamejitunza, wamejiweka safi. Wanapoona wanakaribia, wanakuwa ni marafiki wao, wanakuwa karibu nao. Moto wanapowashwa wanazima, simba wanapotupwa kwenye simba wanakamata makano ya simba. Ngoja nikwambie, Mungu atakapokuona ya kwamba ni mtakatifu, ya kwamba ni mcha Mungu, anatuma mabodyguard wake wanaitwa malaika. Kwani Tawala. Utakatifu utakulinda. Anapoinuka kijana mdogo Yusufu, anapigwa vita na ndugu zake, wanamtupa kwenye shimo, mara wanamuuza. Daudi kijana Yusufu akapata ofa ya kutembea na mwanamke mke wa Potifa. Akasema, nimtendeje Mungu wangu dhambi kubwa namna? Ndio maana mtu kama huyo hakuna jaribu lililokuwa kinyume chake lililofanikiwa. Utashinda vita baada ya vita baada ya vita baada ya vita, ukiwa ni mtu unayejilinda na dhambi, unayekuwa mtakatifu, hakuna atakayeinuka kinyume chako atakayefanikiwa. Utashinda vita vya kiuchumi, utashinda vita kwenye ndoa, utashinda vita kwenye jamii, utashinda vita kwenye huduma. Siri ni utakatifu, ni utakatifu. Nikupe maandiko mengine kadhaa. Kutoka 20, Kutoka 23, Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 22. Siri kubwa sana ya kukaa na malaika na kutembea na malaika na kuhudumiwa na malaika, utakatifu. Kutoka 23 mstari wa 20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mstari wa 21 inatolewa tahadhari. Jitunzeni mbele zake, jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina lake limo ndani yake. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli, kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Nikupe ushahidi wa kimaandiko. Malaika hawasamehi dhambi, hawana mamlaka, hawana amri ya kusamehe dhambi. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya kwanza. Ndio maana Waisraeli wanaambiwa wajitunze. Luka 1:18 na 20. Malaika hawataki longolongo, hawataki ujuaji, hawataki ubishi, hawataki mtu asiyeamini. Nitakuonyesha mfano huu. Luka 1:18. Zekaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Pengine rudi mstari mmoja nyuma, mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Sasa nenda pale ambapo tulianzia 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Maana yake akaingiza kutokuamini, akaingiza mashaka, akaingiza ujuaji, akaingiza ubishi. Angalia kitu malaika alichokifanya. Mstari wa 20 akamwambia, 19, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme na wewe na kukupasha habari hizi njema. Mbona unakuwa mjuaji? Mbona unakuwa mbishi? Mbona unaleta maneno mengi? Mbona unaleta longolongo? Wakati Mariamu na Martha walipokuwa wanajadiliana na Yesu kwa habari ya kumfufua Lazaro, hawakupigwa, hawakuadhibiwa, maana Yesu anasamehe dhambi. Kwa wakati Mariamu na wanajifanya wajanja, ninajua siku ya mwisho watafufuka. Yesu akasema mimi ndiye ufufuo na uzima. Hakufika huko. Gabriel anasema mimi ni Nisimamaye mbele za Mungu, nimetumwa nikuletee ujumbe juu ya ahadi ya Bwana na baraka ya Bwana. Mbona unakuwa mbishi? Mbona unakuwa mjuaji? Mbona unaingiza mashaka? Mbona unakuwa huamini? Nini kikatokea? Mstari wa 20, na tazama utakuwa bubu. Na tazama utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Yatatimizwa kwa wakati wake. Haijalishi unaamini uamini, ila kwa sababu unaleta maneno mengi. Walikwambia ni rahisi sana kumsaidia mwanamke Msamaria ambaye hajakaa kanisani. Walikwambia Zekaria ni kuhani, anakaa kwenye nyumba ya Mungu, anajua Torati yote kwa kichwa. Anatokewa na malaika, anaambia utapata mtoto. Analeta ujuaji. Walikwambia Mungu anatakaga akisema wewe useme amina, amina na iwe hivyo. Kwa nikwambie, kwenye mambo ya ufalme wa Mungu mambo yote ni kwa imani katika neno, imani katika Mungu. Ukiambiwa kwamba hutakufa, hutakufa. Haijalishi daktari amesema nini, haijalishi kwenu hawakunaga, hakuna. Ukiambiwa hautakufa, amini kwamba sitakufa. Bwana asifiwe. Dhambi ni adui namba mkubwa sana wa malaika kutokutembea na wewe. Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 kuna story ya Isaya mwana wa Amozi alipotokewa akaona kiti cha enzi, akaona utukufu, akaona makerubi, akaona maserafi. Kitu cha kwanza Isaya alichofanyiwa ili kwamba aje kuwa nabii ni kutakaswa midomo yake. Tafadhali ninyi ambao mnashika maagano, mnashika amri, ninyi ambao mnatarajia kufika mbali na huyu Mungu, somo ambalo nakufundisha ni kuambia ya kwamba kuna viwango ambavyo hauwezi kufika usipoelewa hili somo nalo kufundisha. Kuna viwango ambavyo hauwezi kwenda usipoelewa utendaji wa malaika. Kuna mahali utakwama. Na sasa nataka nikwambie kile kitakachokufanya uende mbali ni kuwa na utakatifu wa midomo, roho, nafsi na mwili. Isaya 6, ile neno mnalifahamu. Ilibidi atakaswe kwanza, aondolewe dhambi kwanza. Kitabu cha Isaya 6 anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo zake na pindo za vazi lake zikaijaza hekalu. Sasa naomba angalia mstari wa 5. Ilibidi kwanza dhambi iondolewe. Naomba niwasihi watoto wa Mungu, kanisa la Mungu, ninyi mnaotaka kufika mbali na huyu Mungu, hakikisha dhambi haiko kwenye maisha yako. Na hapa Isaya anatakaswa midomo, maana watu wengi wana midomo michafu. Ni wambea, ni wazushi, ni wasengenyaji, ni wafitini, ni wavunja moyo. Ilibidi atakaswe kwanza midomo ili kwamba sasa atembee kwenye levo za kuwa nabii. Haya, mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Midomo michafu. Ni maneno gani unayoyasema asubuhi mpaka jioni? Ni maneno gani unayoongea asubuhi mpaka Januari mpaka Disemba? Nimepotea kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Namba 6, ilibidi afanyiwe ukarabati ili afae. Kisha nikamwona mmoja wa Maserafi wale. Akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hii limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Baada ya hapo unamkuta Isaya sura ya 7 anakuwa ni nabii ambaye mpaka alimwona Yesu miaka 600 kabla, akampa na jina. Unakuta ni Isaya ambaye mpaka miaka ile ya mwisho ya miaka ambayo hatujaifikia, ile miaka 1000 ya amani, Isaya aliona na akatabiri, akawa ni nabii wa tofauti baada ya kutakaswa. Ukitaka kutembea na malaika, ukitaka wawepo nyumbani mwako, ukitaka wawepo kazini kwako, ukitaka wawepo kwenye huduma yako, ukitaka ukisimama wasimame pamoja na wewe, hakikisha dhambi haiko kwako, dhambi haikusogelee, dhambi imeondolewa kwako. Malaika watakatifu wanafanya kazi na watu watakatifu. Jambo la tatu ni kudumisha maombi na ibada. Kwa hapo naongelea maombi. Ukitaka malaika washughulike sana na maisha yako, hakikisha unaomba, una maisha ya maombi. Hakikisha unaishi maisha ya maombi. Malaika wanashirikianaga na waombaji, na waombaji wenyewe ni waombaji ambao wanakaa masaa mengi mbele ya Mungu kwa kufunga na kuomba. Matendo 12, ukasome ile habari. Matendo 12, Herode amemkamata Yakobo, amemkata kichwa, alafu akafurahi. Maandiko anasema akamkamata na Petro. Mstari wa 5, kanisa likaomba kwa juhudi. Kanisa lilipoomba kwa juhudi, malaika alitumwa. Kanisa lilipoomba kwa juhudi, malaika alitumwa akamtoa Petro gerezani. Lakini pia ukisoma Danieli sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea kidogo, pale ambapo Danieli aliomba siku 21. Danieli aliomba siku 21. Alipoendelea kuomba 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 kuomba, ndipo malaika akatumwa akasema, nilitumwa toka ulipojitia moyo wako ufahamu, nilitumwa ili nije nikuletea habari, lakini mfalme wa Uajemi amenizuia. Akaeleza stori hiyo, mnaijua. Kilichopelekea malaika atumwe ni kwamba Danieli alikuwa mwombaji. Waombaji ni watu ambao wanahudumiwa kwa karibu sana na malaika. Hata Yesu alipoomba sana, malaika alitumwa kumtia nguvu wakati Yesu alipokaza kuomba sana. Luka 22 mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Ni Luka 22 mstari wa 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Ni wakati Yesu anaomba kikombe kimwepuke, akaomba mpaka jasho la Yesu likageuka likawa kama damu. Maandiko anasema malaika akaja akamtia nguvu. Kwa hiyo mtu anapoomba, unaomba, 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 malaika huwa wanatumwa. Labda nikupe na maandiko mengine. Andika Ufunuo Yohana sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Maombi yanakuwaga ni uvumba mbele za Mungu. Maombi unayoomba yanakuwaga ni uvumba mbele ya Mungu. Malaika wanakusanya machozi yako, wanakusanya maombi ya watakatifu, wanayaunganisha, yanakusanywa kwenye madhabahu iliyoko mbinguni chini ya kiti cha enzi. Maombi yanakuwa uvumba, na nataka nikuambie maombi hayapotei. Maombi mengi umeomba hayapotei, kuna siku yatatimizwa. Namba 4, malaika wanashirikiana na wewe unapoongozwa na Roho Mtakatifu.
Ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kitabu cha Warumi 8:8-14 anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Matendo 8 mstari wa 26, wakati Filipo alipoongozwa na Roho wa Mungu akalifuata lile gari ambalo towashi alikuwa amelipanda. Maandiko yanaonyesha malaika wakashirikiana naye. Matendo 8:26 na pia 29. Matendo 8:26 na pia 29. Lakini pia Mathayo 4. Mathayo 4 mstari wa kwanza, Mathayo 4 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili kwamba ajaribiwe na Ibilisi. Ukisoma mstari wa 11, mstari wa 11 maandiko yanasema hivi: kisha Ibilisi akamwasha, na tazama malaika wakamtumikia. Katika jambo lolote ambalo umeongozwa na Roho Mtakatifu kulifanya, uwe na hakika ya kwamba kiti cha enzi cha Mungu kitatuma malaika wa kukuunga mkono, wa kukupa sapoti, wa kutembea na wewe, wa kutumika na wewe. Chochote utakachoongozwa na Mungu kukifanya. Halo, halo, halo. Chochote utakachoongozwa na Mungu kukifanya, nataka nikuambie hautakuwa peke yako, lakini Mungu atatuma malaika aende pamoja na wewe ili kwamba akusaidie, ili kwamba akufanikishe, ili kwamba akutie nguvu. Ndio maana tulipokuja kwa Mrombo miaka ile ilikuwa ni pori, ilikuwa ni mbuga, hakuna chochote, lakini tuliongozwa na Mungu. Kwa hiyo unapoongozwa na Mungu kwenye huduma, mambo yote yatafanikiwa, mambo yote yatatendeka, maana malaika anafuatana na wewe. Malaika ni mawakala wa ufalme wa Mungu ambao wanatumwa kutekeleza sera za ufalme, agenda za ufalme. Na kama agenda ya ufalme ni kufufua, malaika watakuwepo kuhakikisha kwamba maiti inafufuka. Kama agenda ya Mungu ni kuokoa, malaika watafuatana na wewe kuhakikisha kwamba watu wanaokolewa. Kama agenda ya ufalme wa Mungu ni kufanya muujiza wowote, ukiongozwa na Roho, malaika wanaenda na wewe. Kwa hiyo jitahidi sana kuongozwa na Roho, hata kwenye safari. Usiende safari kienyeji tu. Yaani usiende, sisi tuliookoka hatufuati mkumbo, hatuendi kienyeji, tunaongozwa na Mungu. Lakini jambo la tano ni kujitolea kwa ajili ya uinjilisti. Malaika ni wavuna roho. Mtu yeyote anayefanya uinjilisti, Mungu anampa malaika anayefuatana na yeye kuhakikisha agenda ya Injili ya kuwafanya watu kuwa wafuasi ama wanafunzi wa Yesu. Agenda yoyote yenye uinjilisti inafuatanaga na malaika. Kwanza malaika, neno evangelism, neno evangelism, ile evangel, ile angel iko hapo katikati. Ukiandika neno evangelism, evangelism, ukichukua hivi ukaiweka pembeni, hapo katikati unakuwa na angel. Kwa maana mengine wanaopeleka habari njema ni malaika. Ni mizuri kama nini miguu yake aletaye habari ya mema. Injili ni habari njema za wokovu, kufunguliwa, kuponywa, kuwekwa huru. Kwa sababu hiyo, ninyi ambao mtajikita kwenye Injili, ninyi ni watu ambao mtamuona Mungu kwa viwango vikubwa, na malaika wanafuatanaga na wahubiri, maana mambo ya Injili ni vita vya kiroho. Malaika wa habari njema wanatuma, malaika wa vita wanatuma, malaika wa uponyaji wanatuma, malaika wa ulinzi wanatuma, maana wewe unakuwa ni mjumbe kwa ajili ya Kristo unayepatanisha watu na Mungu. Bwana asifiwe. Namba 6 ni ibada na namba 7 ni sifa.
Watu wa sifa mnaweza mkakaribu huku mbele, wapiga vyombo karibuni huku mbele. Namba 6, ukitaka malaika wajihudhurishe sana kwako. Kitabu cha Luka, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 14. Tunaangalia pale ibada. Luka 2 mstari wa 9, Luka 2 mstari wa 9 mpaka wa 14. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'ang'ania, ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika wa Bwana akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa wakati wake. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. 13, mara walikuwako pamoja na huyo malaika wengi wengi wa jeshi, wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe juu mbinguni, Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa sauti kwa watu aliowaridhia. Unapokuwa kwenye ibada ya roho na kweli, ya kumaanisha, ya kujitoa, nasema haya, nataka nikupe changamoto leo, maana tutakaposifu leo na tutakapoabudu leo, kuna jeshi la malaika ambalo litaachiliwa kwa ajili yako. Wanashirikiana na watu wanaomwabudu Mungu, maana mbinguni asilimia kubwa ya malaika mbinguni walitengenezwa masaa 24 wanaabudu. Hiyo ndio kazi ambayo wanaifanya vizuri kuliko kazi zingine zote, ni kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana. Ndio maana akina Paulo na Sila walipokuwa kwenye gereza usiku wa manane, Matendo 16, usiku wa manane walipokuwa wakimwimbia Bwana nyimbo za sifa na maombi, maandiko yanasema misingi ya gereza ikatikisika, maana malaika walikuja wengi. Najua kwamba wakishuka mahali, akishuka mmoja tu Arusha patachimbika, akishuka mmoja tu ukanda wa kaskazini patachimbika, maana malaika wana uwezo, wana nguvu. Akishuka misingi ya kwenu inayokuzuia kutoboa, inayokuzuia kupona, inayokuzuia kubarikiwa, hiyo misingi inatikisika, maana malaika wanaposhuka wanabadilisha mazingira. Yesu akishuka mahali hapa, anashuka malaika Mikaeli, atapigana vita vyako. Anashuka malaika Mikaeli, anapigana vita vyako. Anashuka malaika Gabrieli, anakuletea habari njema. Anakuja malaika wa uponyaji, wa